Vipindi hivi vya Neema na Kweli vinaletwa kwenu na kulipiwa na partners wa Mwalimu Huruma Gadi pamoja na wasikilizaji wa vipindi hivi.
Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema hatua muhimu za imani katika maombi. Hatua muhimu za imani katika maombi. Tunajaribu kuangalia na kudodosa kwamba ni mambo gani muhimu ya kuzingatia ninapotaka kuingia kwenye maombi na baada ya kutoka katika maombi, kwamba namna gani naweza nikasimama basi mpaka nikaweza kupata udhihirisho wa kile ambacho nakitaka kutoka kwa Mungu. Wiki yetu hii ni ya pili. Kama hukuweza kusikia wiki ya kwanza, basi nitakushauri uweze kufanya namna hiyo ili tuweze kwenda sambamba. Kumbuka siri ya haya mambo ni kusikiliza tena na tena na tena. Kadri unavyofanya hivyo ndivyo ambavyo unatengeneza mazingira mwafaka wa wewe kuweza kupata matokeo ambayo unayataka kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Kumbuka mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi unapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza, lakini nzuri zaidi wewe mwenyewe umeenda kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Nakupa hongera sana. Kumbuka rafiki, kuna watu ambao hawatakaa wakubali kunisikiliza mimi, na kuna watu ambao sitakaa niweze kuwafikia, lakini wewe unao uwezo wa kuwafikia na unao uwezo wa kuzungumza nao na wakakusikiliza. Kwa hiyo wewe ukifanya sehemu yako na mimi nikafanya sehemu yangu, basi kazi ya Kristo inasonga mbele. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni nguzo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kazi ya Kristo inasonga mbele na habari njema ya ufalme wa Mungu pamoja na kile ambacho Mungu amefanya kupitia Kristo inafikia watu wote ulimwenguni. Baada ya kusema hayo pia basi napenda nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner. Kwa sadaka kwa upendo kila mwezi unachangia gharama za kupeleka injili kwa ajili ya yaweza kufikia watu na kweli ya Kristo kwa njia ya redio, na kwa sababu hiyo unasababisha mamia kwa maelfu ya watu kuweza kubadilishwa. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia hatua muhimu za imani katika maombi, na tumekwisha kuangalia, tuko kwenye hatua ya 5. Hatua ya kwanza tulisema kwamba amua kile ambacho nakitaka kutoka kwa Mungu. Hatua ya pili tukasema tafuta mistari ama maandiko ambayo yanaunga mkono hilo ambalo nataka kutoka kwa Mungu. Tukasema walau uwe na mistari mitatu. Hatua ya tatu tukasema hiyo mistari baada ya kuipata kisha umeiruhusu, umeipanda katika moyo wako na umeiruhusu imetia mizizi katika moyo wako. Na hatua ya nne tukasema basi baada ya hapo omba kwa Mungu kile ambacho unakitaka na amini kuwa umekipokea unapoomba. Omba kutoka kwa Mungu kile unachokitaka na amini kuwa umepokea kile ambacho umekiomba. Kwa lugha nyingine, pale unapoingia kwenye maombi ndio wakati ule ule unapotakiwa uamini kwamba umepokea. Kama haujaamini kuwa umepokea huwezi ukapata. Na jana tukaanza hatua ya 5 ambayo inasema kwamba kataa kuruhusu shaka au hofu kuingia katika moyo wako. Kataa kuruhusu shaka au hofu kuingia katika moyo wako. Na tukawa tumeangalia katika Mathayo 21, kama unakumbuka, mstari wa 21 kwamba baada ya Bwana Yesu kunyausha mtini, mitume wakawa wameshangaa jinsi ambavyo mtini umenyauka, na Bwana Yesu akawaambia sentensi moja ambayo ni ya muhimu sana. Akasema kwamba, tukasome Mathayo 21:21, anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya silo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'ooka mkatupwe baharini, mtatendeka. Na nikakwambia kwamba kitu cha kwanza, unaweza ukawa na imani na shaka kwa wakati mmoja. Na kwa maana hiyo basi kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili maana yake ni kwamba ana imani, na kinachomzuia asichukue hatua sawasawa na neno la Mungu linavyosema ni shaka.
Kwa hiyo shaka itakuzuia usichukue hatua, usiachilie imani yako. Na tukaona pia imani inaachiliwa kwa kusema au kwa kutenda. Imani inaachiliwa kwa kusema au kwa kutenda. Na kwa maana hiyo kama unasema naamini, maana yake kwamba nakubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema, lakini hauchukui hatua sawa sawa na kile ambacho neno la Mungu linasema. Unasema kuchukua hatua kivipi? Kwa kusema au kwa kutenda. Maana yake ni kwamba kuna shaka inatenda kazi katika maisha yako. Lakini pia tukaona katika Mathayo 14 kwamba pia unaweza ukachukua hatua sawa sawa na kuamini kwako, maana yake ukaachilia imani yako, lakini pia shaka ikaja ikaingia ikazuia imani yako isikamilishe ile kazi. Na kwa maana hiyo tukaona pia shaka inatenda kazi kwa karibu sana na hofu. Shaka ikishakuingia tu na hofu inanyanyuka. Shaka ikiingia tu kwenye moyo wako, hofu inanyanyuka. Na kwa maana hiyo basi nikakwambia kwamba shaka inakuzuia usipokee kutoka kwa Mungu. Yakobo 1 mstari ule wa 7, kwamba sasa mtu mwenye shaka asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Hasa kwa sababu huyu ni mtu mwenye nia mbili, na kwa kuwa ana nia mbili basi maana yake ni kwamba ana sita sita katika njia zake zote. Naona? Ndio maana Waswahili wakasema mtaka yote ukosa yote. Si hiyo ni lugha ya Biblia? Mtaka yote ukosa yote. Sasa ni maneno ambayo tunayazungumza kila siku mtaani, alafu hatuatilii nani mkazo, lakini ni lugha ya Biblia. Mtaka yote ukosa yote. Naona? Sasa najua utakimbia kuambia mshika mawili moja umponyoka. No, yote anaponyoka. Okay, tuendelee. Kwa hiyo shaka inakuzuia wewe kupokea kutoka kwa Mungu. Shaka, nitarudia tena, shaka haimzuii Mungu kutoa. Shaka inakuzuia wewe kupokea. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu alisema kila aombaye hupokea. Anasema ombeni nanyi mtapewa, kwa sababu kila aombaye hupokea. Kwa hiyo ukimwomba Mungu lazima akupe. Shida inakuja ni kwenye kupokea. Na watu wengi wakiingia kwenye maombi huwa wengi, wengi sana wanaamini wamepokea. Sio, at least kuna asilimia chache wanaamini kwamba wamepokea. Lakini kasheshe inaanza baada ya wao kusema amen, kwamba wanaamini wamepokea. Ndo shaka inaanza kunyenyuka. Adui anatumia mazingira, anaanza kuwachapa mishale yake ya mawazo ambayo anakwenda kinyume na kile ambacho anaamini amepokea, na watu wanaingia kwenye mkanganyiko. Labda kama mtu alikuwa ni mgonjwa, anaanza kusikia dalili za maumivu, anaanza kusikia dalili za homa, anaanza kusikia vurugu tupu. Nakumbuka majuzi kati hapa nimemhudumia mtu, alafu akacheki maumivu yameondoka na nini na nini, nikamwambia yeye vipi, akasema yeye, lakini akawa bado unamwona kabisa kwenye uso ametawanyika. Namuuliza shida nini? Anasema kweli ameondoka, lakini sina uhakika kama nitaendelea kukaa katika hali hii ya uhuru. Hivi ni kweli ameondoka kweli ama atarudi tena? Si, hiyo ni shaka inazungumza, hiyo ni hofu inazungumza. Kwa hiyo kwa mtu wa namna hiyo ni changamoto kwake kuweza kutunza hicho ambacho amekipokea. Kwa nini? Kwa sababu anaruhusu shaka. Okay. Sasa kwa hiyo anasema mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Kwa hiyo tukakwambia kwamba shaka na hofu unatakiwa uvipinge, usiviruhusu vikaingia katika moyo wako. Tukaenda tukaangalia kwenye Yakobo 4:7, tena Yakobo 4:7 nilikuwa nimalizia nacho kipindi kilichopita. Ningependa turudi tukazie mambo machache tena. Kumbuka haya yote nayazungumza rafiki, utayapata katika kitabu cha Imani Makini. Kama hauna nakala, unasema mimi ni mvivu wa kusoma. Kama wewe ni mvivu wa kusoma, basi ni uthibitisho pia kwamba usomi Biblia. Na kama usomi Biblia una matatizo. Kwa sababu neno linasema katika nini? Katika Mithali 4:20 mpaka 22, neno lisiondoke katika macho yako, katika masikio yako, katika kinywa chako na katika moyo wako. Na sababu kwamba unasema mimi ni mvivu wa kusoma, ndio maana labda maisha yako yako magumu namna hiyo. Kwa sababu neno linatakiwa liwepo katika macho, liwepo katika masikio, liwepo katika kinywa na liwepo katika moyo. Ndipo utakapoifanikisha njia yako. Anyway. Kwa hiyo Yakobo 4:7 anasema hivi, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na kipindi kilichopita nikasema kwamba watu wengi ni mabingwa wa kukimbilia kumpinga shetani pasipo kumtii Mungu. Kumtii Mungu maana yake ni kubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Ndio maana kama wewe unasema naingia kufanya maombi ya vita wakati huo unatarajia roho ya malipizi, wewe lazima ubamizwe na ibilisi. Na lazima akuzabe mabao, yani anakupiga mambata yaliyoenda shule. Ndio maana maisha yako yako ovyo namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hujakubaliana na Mungu kwanza. Ulitakiwa ukubaliane kwamba Bwana Yesu amenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu ngapi? Nguvu zote za yule adui. Alafu akasema wala hakuna kitu chochote kitakachokudhuru.
Na kwa maana lazima nikubali kwamba ibilisi hawezi kunidhuru kwa namna yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu alisema. Na kwa maana hiyo ninavyotumia mamlaka yangu kumpinga sasa, najua lazima aondoke. Kwa hiyo anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Amesema ukimpinga shetani atakimbia. Hajasema shetani atabakia. Anasema ukimpinga. Lakini umeanzia wapi? Umeanza kwa kumtii, kukubaliana na Mungu kwanza, alafu ndo unampinga shetani. Na anasema ukimpinga basi wakati huo umekubaliana na Mungu, shetani lazima akimbie. Sijui kama unanielewa. Okay. Mwingine anaweza asielewe. Labda nitoe mfano, unaweza usiwe mzuri sana lakini utaeleweka. Chukulia una wanaume wawili wanamgombania mwanamke mmoja, ama una wanawake wawili wanamgombania mwanaume mmoja. Tuko sawa? Na kwa maana hiyo hawa wanaume wawili kila mmoja anasema huyu mwanamke ni wa kwangu. Kwa hiyo unaye mwanaume A na mwanaume B wanamgombania huyu mwanamke. Kila mmoja anasema huyu ni wa kwangu, ama mwanaume huyu anasema huyu ni wa kwangu. Alafu itakapotokea huyu mwanamke akasema hapana, mimi ni wa B, A simjui, automatically A lazima aondoke. Sijui kama unaliona hilo rafiki. Kwa sababu anakuwa hana uhalali tena. Na kama kuna watu walikuwa wamezunguka wamejaa, watamwambia A, bwana umesikia huyu mama amesema kwamba ni wa huyu B, ama huyu nini, huyu baba amesema huyu B ndo mwanamke wake, kwa hiyo wewe mwingine ondoka, usituletee vurugu hapa. Kwa hiyo na wewe unapokubaliana na Mungu kwanza, alafu ukampinga shetani, shetani anakuwa hana rafiki tena, hana wa kumuunga mkono tena, automatically lazima aondoke. Kwa hiyo hapa anasema kwamba basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo ni muhimu sana baada ya wewe kuomba, baada ya kuwa umeamini kuwa umepokea, kwamba kuhakikisha kwamba wazo lolote litakalokuja ambalo liko kinyume na kile ambacho neno la Mungu limesema, usilipokee. Pinga. Hofu ikinyenyuka, usiipokee, ipinge, ifukuze, kataa. Tuko sawa sawa? Okay. Na ishu nyingine mojawapo, ibilisi akikuletea mawazo wewe mwenyewe alafu akaona umekataa, akaja kwenye, sasa hapa kuna vitu vya kuzungumza vingi. Okay, twende kwenye njozi. Kwa wale walio mabingwa wa njozi. Hapo sasa ndo kuna shida hapo. Kuna Wakristo wanaendesha maisha yao kwa ndoto kama waganga wa kienyeji. Neno hawasomi wala hawasimamii neno. Kazi yao wao ni kuota tu. Yaani kuota tu. Yaani njia pekee ambayo Mungu atasimamia ni kwenye ndoto tu. Kwa hiyo akitaka kusikia kutoka kwa Mungu anaenda analala. Sasa sisemi kwamba Mungu hazungumzi kupitia ndoto. Mungu anazungumza kupitia ndoto. Lakini je, hiyo ndoto ambayo unaipata, moja, inakubaliana na kile ambacho neno la Mungu linasema? Mbili, hiyo ndoto ambayo unaipata inaambatana na sifa na tabia ya Mungu. Kwa mfano, sifa na tabia ya Mungu mojawapo ni amani. Ama ndo unatoka kwenye ndoto, moyo unagonga mpaka unataka kuchomoka kwenye shati. Sasa adui anajua hilo. Bwana Yesu alivyoenda kujaribiwa na Ibilisi, hakumpinga kwa ndoto, hakumpinga kwa maono, alimpinga kwa neno. Alimwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Kwa hiyo Ibilisi akikukosa kwenye ndoto, akakukosa kwenye mawazo yako ukiwa kwenye maono wakati umekaa hivi kimya huko mwenyewe, atakuletea mtu baki aje azungumze, ama watu baki waje wazungumze kinyume na hicho ambacho, ama kinyume na hilo ambalo unaamini kuwa umepokea. Usiwakubalie watu wa namna hiyo. Ndio maana saa nyingine huwa nawaambia watu, ni vyema kama unaaminia kitu chako na hujatengeneza misuli yako ya imani inavyotakiwa, kutokuwashirikisha wengine kile ambacho unaamini kuwa umepokea, wasije wakakutoa kwenye mstari. Kama tayari umeshatengeneza misuli na umeshakuwa na ujasiri katika neno, then unaweza kuwaambia. Ni nzuri kabisa kuwaambia, kama ambavyo nitakuonyesha mbele kwenye kipindi hichi, amini kwenye somo hili, kwamba ukawashirikisha watu kwamba hichi ndio ambalo naamini nimepokea, na wakitaka kujibu tofauti unawaambia no, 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 no. Neno linasema kwamba unapoomba amini kuwa umepokea, nayo itakuwa ya kwako, na mimi nimeamini kuwa nimepokea, kwa hiyo lazima iwe ya kwangu. Kwa hiyo niende kwenye kipoint cha mwisho sasa. Kwa hiyo kama utazuia akili yako na moyo wako kutoka katika mawazo ambayo yako kinyume na kile ambacho umeamini kuwa umepokea ulipoomba, ni dhahiri lazima upate udhihirisho, na Ibilisi analijua hili. Kwa hiyo ndio maana lazima uwe mwangalifu katika hilo eneo. Na pointi ya mwisho maana yake ni kwamba Hakikisha kila wazo ambalo sasa utakuwa unaliwaza linakubaliana na kile ambacho unaamini umepokea. Hakikisha kila hisia iliyoko ndani mwako inakubaliana na kile ambacho umepokea. Usiruhusu mawazo na hisia ambazo ziko kinyume na kile ambacho naamini nimepokea. Kwa mfano, kama naamini nimepokea, labda naamini nimepokea, labda naamini nimepokea uponyaji wangu, alafu ghafla sio tu kwamba shaka, wazo likaja liko kinyume na kile ambacho naamini nimepokea, labda nikaanza kusikia maumivu, ama labda nina uvimbe nikaona uvimbe umeongezeka, then maana yake hisia zitaamka, hisia mbaya, hisia za kushindwa, hisia za hofu nayo itanyanyuka. Natakiwa nifanye nini? Natakiwa nirudishe macho yangu kwenye neno. Natakiwa nirudishe masikio yangu kwenye neno. Nianze kusoma na kusikiliza neno. Na kama unaomba na wewe ni muombaji, haswa wale wanaweza kunena kwa lugha, ambao ni muhimu kwa kila Mkristo anene kwa lugha, kwa sababu Bwana Yesu alisema kama uneni kwa lugha wewe ni Mkristo wa namna gani? Usinune, ni ukweli unakwambia. Maana anasema na ishara hizi zitaambatana na wao waaminio. Ishara mojawapo ya wanaomwamini Yesu Kristo ni kunena kwa lugha. Kwa hiyo ingia omba kwa kunena kwa lugha. Ukiingia ukaomba kwa kunena kwa lugha, Yuda 1:20 anasema kwamba unajijenga katika imani yako takatifu. Kwa pray in the spirit. Unaomba kwa kunena kwa lugha. Ukifanya hivyo maana yake ni kwamba unajijenga katika imani yako, na kwa maana hiyo kwamba hizo hisia za kuona umeshindwa, hizo hisia za kukata tamaa, hiyo hofu, hiyo shaka, vyote vitakuwa vimeondoka. Na ndio maana ukienda kwenye Wafilipi 4 mstari wa 6, tutasoma tu haraka haraka tumalizie. Nataka kwenye pointi nyingine. Wafilipi 4 mstari wa 6 mpaka wa 9. Anasema hivi. Anasema msijisumbue kwa mstari wa nani naupenda wa 6, ni usome kwenye Biblia Habari Njema. Biblia Habari Njema anasema hivi: msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Alafu 7 anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwamo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo anatueleza kwamba tuhakikishe kwamba mawazo yetu tunawaza nini. Anasema yote yaliyo mema, yote yaliyo staa, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Kwa lugha nyingine, atafakarini yale ambayo neno la Mungu linasema na sio yale ambayo mazingira yenu yanasema. Tafakari yale ambayo neno la Mungu linasema na sio yale ambayo mazingira yanasema. Ni muhimu sana hichi kitu rafiki. Ni muhimu sana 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 ukalinda mawazo yako. Usiruhusu wazo likaja likawa linaenda kinyume na kile ambacho unaamini umepokea. Sasa inaweza ikawa ni zoezi gumu kidogo wakati unapoanza mchakato, lakini nakuhakikishia unalipa. Nakuhakikishia unalipa. Ukienda mahali ukasikia mtu anaanza kuzungumza kinyume na kile ambacho unaamini umepokea, mwambie ndugu, niko kwenye mchakato wa kusubiria kitu changu na unayozungumza yanakwenda kinyume na kile ambacho neno la Mungu limesema. Kwa sasa hivi sitaweza kukusikiliza, hebu ngoja tutaonana wiki ijayo. Maana sasa hivi kuna kitu nakisubiria, usije ukanivurugie. Alafu unaondoka. Jamaa atamind, wacha amind, lakini utakuwa na yeye umemfundisha kitu. Kwa hiyo yeyote yaliyo mema, yeyote yaliyo mazuri, yeyote yaliyo ya staa, hayo ndiyo ambayo unatakiwa kuyatafakari usiku na mchana. Naamini rafiki, ukiweza ukafanya namna hiyo, ukahakikisha kwamba akili yako, mawazo yako, macho yako yanaangalia jibu muda wote, na jibu nini? Ni kile ambacho Mungu amesema katika neno lake, basi una uhakika wa kupata ushindi masaa 24. Kufika hapo nataka tuende kwenye pointi ya 6 sasa. Pointi ya 6 ambayo inaambatana na hii pointi ya 5, kwamba hatua ya 6 inaambatana na hii ya 5, kwamba jione kuwa ni mtu uliyefanikiwa na wala usiye aliyeshindwa. Jione kuwa ni mtu aliyefanikiwa na wala si asiyeshindwa, wala ambaye si aliyeshindwa. Kwa lugha nyingine, ona umefanikiwa na wala sio umeshindwa. Labda niweke lugha nyepesi namna hiyo. Ona umefanikiwa na wala sio umeshindwa. Kwa picha unaotakiwa kuwa nayo katika akili yako ni picha ya mafanikio na wala sio picha ya kushindwa.
Si uwezi ukasema kwamba unaamini umepokea uponyaji wako, alafu ukilala kitandani ukifumba macho bado unajiona kuwa ni mgonjwa. Bado ukilala usiku ukiota ndoto unaota kuwa ni mgonjwa. Kama labda unaumwa na mguu unachechemea, alafu bado ukilala usiku unajiona kuwa unachechemea, then kuna tatizo. Maana yake ni kwamba picha ulionayo ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako ni picha ya kushindwa na wala sio picha ya kufanikiwa. Kwa hiyo usiruhusu picha yoyote ambayo iko kinyume, iko contrary, iko kinyume na kile ambacho unaamini kuwa umepokea. Kwa hiyo anza kuona, kama unaamini umepokea uponyaji ama unaamini umepokea nini, umepokea chochote, inawezekana sijui, inawezekana ni ada ya mtoto, labda ni ada ya mtoto. Okay, chukulia labda ada ya mtoto, naamini ada ya mtoto. Unaona nini? Je, ukikaa unaona mtoto wako amerudishwa nyumbani? Ama ukikaa unaona mtoto wako yuko shuleni na kwamba hakuna namna ambavyo anaweza kurudishwa nyumbani? Je, hilo ndilo unaloliona ama unaona tofauti? Kuhusu kodi ya nyumba, kwa wale ambao mnakaa kwenye nyumba ambayo mnalipia kodi ya pango, je, umeshawahi okay, kichwani kwako unaona nini? Je, unaona kuna uwezekano wa wewe kukosa kodi ya nyumba ukafukuzwa? Ama kwenye akili yako unaona siku zote kwamba wewe una uwezo wa kulipa kodi ya nyumba na wala hutakaa uondolewe? Nimeshawahi kupita wazo la kwamba unaweza ukafukuzwa ndani ya moyo wako? Kama linapita ile wazo, maana yake picha ulionayo sio ya mafanikio, ni picha ya kushindwa. Sasa watu wengi wanaomba, wanaamini wamepokea, alafu badala ya kuruhusu picha ya mafanikio kukaa ndani mwao, wanakuwa wana picha ya wao kushindwa. Ndio maana kwa mfano ukisoma nini, tena tukasome nini Warumi 13:14, kuna kitu nataka nikuonyeshe kanuni. Warumi 13:14 anasema hivi: bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata hapana. Tafsiri kidogo Kiswahili nje. Kiswahili ninachokuwa. Neno anasema hivi: bali jivikeni Bwana Yesu Kristo, wala msifikiri jinsi mtakavyotimiza tamaa za miili yenu yenye asili ya dhambi. Umeona kitu? Anasema bali jivikeni Bwana Yesu Kristo, wala msifikiri jinsi mtakavyotimiza, wala msifikiri jinsi mtakavyotimiza, wala msifikiri jinsi mtakavyotimiza, wala msifikiri jinsi mtakavyotimiza, wala msifikiri jinsi mtakavyotimiza. You see, adui anajua kabisa kwamba picha ambayo inazunguka katika kichwa yako mwisho wa siku utaitimiza. Neno linasema wazi kabisa, picha unayotimiza katika moyo, picha unayoifikiri katika moyo wako ndio ambayo utakayoitimiza. Na ndio maana kwa mfano watu wana nini? Kwa wale nini, kuna Wakristo wengi na hata watu duniani wamekamatwa kwenye picha za ngono zinaitwa pornography. Kwa nini wameshikwa kwenye hilo? Kwa sababu wanapoangalia hizi picha zinawakamata. Na kwa maana hiyo, angalia alivyosema hapa, anasema bali jivikeni Bwana Yesu Kristo, wala msifikiri jinsi mtakavyotimiza tamaa, wala msifikiri jinsi mtakavyotimiza tamaa za miili yenu yenye asili ya dhambi. Kwa hiyo badala ya kufikiri jinsi mtakavyotimiza tamaa ya dhambi, kwa nini basi nisifanye kinyume nikaanza kufikiri jinsi ambavyo neno la Mungu litatimia katika maisha yangu? Kwa nini nisianze kufikiri jinsi ambavyo maisha yangu yatakuwa baada ya kupokea? Kwa kuwa ninaamini kuwa nimepokea hilo nililoliomba kutoka kwa Mungu, kwa nini nisifikiri na kujiona kuwa ninalo hilo ama ninacho hicho kitu ambacho nimemwomba? Unaiona hiyo kitu rafiki? Kwa hiyo badala ya kufikiri jinsi nitakavyotimiza tamaa ya mwili, nabadilisha mchakato, naanza kufikiri jinsi ambavyo maisha yangu yatakuwa baada ya kukimiliki hicho kitu. Kwa lugha nyingine, kama nimemwomba Mungu labda ni gari na ninaamini kuwa nimepokea, nianze kujiona kuwa niko ndani ya hilo gari. Kama namuomba Mungu kuhusu shamba, nianze kujiona niko katika hilo shamba, nimelilima, labda nimepanda, sijui nimepanda nyanya, sijui nimepanda bamia, sijui nimepanda mahindi, nimepanda maharage, nianze kuliona hilo shamba. You see? Kwa hiyo kumbe kufikiri ni mchakato wa muhimu katika kutimiza. Anasema wala msifikiri jinsi mtakavyotimiza, wala msifikiri jinsi mtakavyotimiza. Kwa hiyo rafiki, ni wajibu wako wewe, ni wajibu wangu mimi kuamua nafikiri nini baada ya kuamini kuwa nimepokea. Nikiruhusu picha ya kushindwa, maana yake ndicho kitakachodhihirika. Nikiruhusu picha ya mafanikio, ndicho kitakachodhihirika. Kama ambao nitakuonyesha pia katika somo na amini katika kipindi kinachokuja, tutaangalia jinsi ambavyo mtu anavyoangalia nafsini mwake. Sasa najua tumezoea Mithali 23:7, lakini nitakuonyesha kupitia kwenye mstari mwingine kuonyesha kwamba kile ambacho unajiona ndani mwako ndicho kitakachotokea.
Mawazo yako, picha ulionayo ni ya muhimu sana. Ndio maana Mungu akasema tafakari usiku na mchana, tafakari usiku na mchana, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Kwa hiyo ruhusu picha ya mafanikio, kataa picha ya kushindwa. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.